Kwa sasa naweza nikasema kwamba tunahesabu siku moja tu ambayo imesalia. Sasa kuelekea kwenye mchezo wa African Football League, yani mchezo wa funguzi ambao utafanyika kwenye dimba la Benjamin William Mkapa, utakaowakutanisha vigogo kutoka ndani ya Tanzania ambao ni Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly. Mchezo utachezwa majira ya saa 12 siku hiyo ya Ijumaa hapo kesho. Sasa kuelekea kwenye mchezo huo, tunafahamu pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wanakuwa wanakosekana. Hivyo kwa upande wa klabu ya Simba wametoa taarifa juu ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho, na mimi tayari hapa ninayo orodha. Lakini pia sababu kubwa zaidi, wapo wachezaji ambao kutokana na masuala ya kiufundi na wapo wachezaji ambao bado hawapo fiti kuelekea kwenye mchezo huo, kwa hiyo mwalimu hataweza kuwatumia. Sasa kikubwa ni kukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito, karibu tuweze kuangazia hapa wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly hapo kesho African Football League. Golikipa Ahmed Feruz tunafahamu pia ni golikipa wa chini kabisa huyu. Yeye bado amekuwa sio chaguo kutokana na wingi wa magolikipa ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia golikipa Aishi Manula kuelekea kwenye mchezo huo kuna taarifa ambayo kwamba kuna ni 50 kwa 50, si moja kwa moja kwamba hatahusika. Kwa taarifa za ndani ambazo mpaka sasa hivi nimeweza kuzipata ni kwamba golikipa Aishi Manula kutumika kwenye mchezo hapo kesho ni 50 kwa 50, si 100% kuweza kuhusika, japo kuna uwezekano akaenda kuhusika, lakini kwa taarifa ambayo imetoka ni kwamba kuna uwezekano asitumike kwenye mchezo hapo kesho. Lakini pia golikipa Hussein Abel naye pia hajaorodheshwa kwenye orodha. Lakini pia vile vile golikipa Ali Salim naye huyu ni 50 kwa 50. Kama Aishi Manula atakuwepo, basi Ali Salim hatahusika kwenye mchezo. Kwa hiyo kwa upande wa benchi la ufundi linamtazama golikipa Aishi Manula, kama akiwa fit basi golikipa Ali Salim hatatumika kwenye mchezo wa siku ya hapo kesho. Lakini pia David Kameta Duchu, mmoja ya mchezaji ambaye amekuwa na mkosi ndani ya kikosi hicho mpaka sasa hivi hajaweza kuonekana. Ni kama hivyo wana Simba tunasema kwamba wamemsahau au kama hivyo Simba wamempotezea. Amerejea lakini hakuna kitu ambacho amekipata mpaka sasa hivi. Lakini pia Hamis Abdalla, kiungo huyu mwingine ndani ya klabu ya Simba, naye pia amekuwa na wakati mgumu kuweza kuonekana ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia Nasoro Kapama, mmoja mchezaji ambaye naye yeye pia amekuwa na bahati mbaya ya kutokutumika kwenye mchezo. Lakini pia bwana mdogo Jimson Mwanuke naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Shabani Chilunda, taarifa ni kwamba naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia Aubin Kramo naye pia ni mmoja mchezaji ambaye atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Wakati huo pia nikitazama hapa bwana mdogo Mohamed Musa naye pia atakosekana kuelekea kwenye mchezo huo. Kwa hiyo hiyo ndio orodha rasmi kwa upande wa klabu ya Simba juu ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly hapo kesho African Football League, ambapo ndio ufunguzi.